Zote najivunia. Sina kazi ambayo naiona kwamba eti hii ndio best kuliko nyingine. Zote kwangu ni nzuri. Kwangu 2000 kama sio 14 15, yaani humo. Kwa kweli mara kwanza nilikuwa sijui chochote. Yaani mimi niliingia tu kama ninavyoona watu wengine wanaingia. Kuna mtandao sijui kuona watu. Yaani mimi nilikuwa nimeingia hasa kwa ajili ya kuona watu jinsi walivyofanyaje, sijui ndio akili yangu. Sijui utamuona fulani, utamuona fulani, ndio kitu ambacho nilikuwa napenda kuangalia sana watu wa movie. Yaani utamuona sijui nani, Idris Elba sijui yupo, sijui Denzel, sijui nani. Ndio kichwa kilichonifanya niingie niwe nawaona kwenye maisha yao halisi. Mimi ya sasa kikweli mimi kama mimi naitumia sana Instagram na Twitter kidogo, lakini Twitter of course wanafanya watu wangu ndo wanairun sana, lakini ya sasa Instagram ndo naitumia zaidi. Mchango wake ni mkubwa sana hasa kwenye promotion. Kikweli mimi mfano Instagram imenifanya, sijui nisemaje, imenikuza, imenisaidia hasa kwenye promotion. Yaani nimejikuta nafanya vitu, yaani watu wengi wamekuja wengi wamenifahamu hapo, na pia mimi mwenyewe imenisaidia kuona watu wengine wanafanya kazi gani, wanafanya nini, yaani imenisaidia kwa kweli, sijui nisemaje. Naona viewers, naona mimi tuseme hata kwenye Bongo Movie ukiangalia asilimia kubwa mimi ukiingia kwenye mtandao wangu mfano wa Instagram napata comment nyingi sana tofauti na watu wengine. Nikipost hata kipande kidogo tu naweza kapost nikaona hii si ni ya kawaida tu nikaipost. Nikashanga comment 1000, comment 2000, nasema what? Kumbe kwa hiyo inanionyesha kwamba ninachokifanya ni kitu kizuri na kikubwa kinapendwa. Na pale ndipo ambapo unapewa majibu yote kwamba kama kazi nzuri pale wanakuambia nzuri. Leo kazi mbaya wanakwambia na hatupendi, inatuboa, unaona. Na kiwa kizuri wanakusifia kizuri. Yaani unapata majibu yako wazi wazi pale kwenye mtandao. Mimi nafikiri ningefanya biashara kwa sababu naona biashara kwa watu wengine zinawalipa. Kwa hiyo ningetafuta namna ya kufanya biashara ningefanya. Ama duka ningekuwa nalo mfano kama duka, lakini mtandao ningeutumia zaidi kwa sababu ya kutafuta wateja. Wanapatikana sasa sana kwenye mitandao kiukweli kabisa. Kwanza mimi mwenyewe, pia watu wanaofanya kazi mfano kama wasanii wote wanaposti, timu yangu, crew yangu wote wanaposti kwa nguvu zote. Pia natumia na watu wengine, watu maarufu, watu wenye viewers wengi, watu ambao wako wamechangamka. Kwa hiyo natumia sana watu kunisaidia mimi promote kazi yangu. Changamoto pia hainikwazi, inanisaidia kunikuza kwa sababu kule unaambiwa ukweli bwana. Kama leo episode yako nzuri utaambiwa episode nzuri, leo episode mbaya utakwambia mbaya, leo series yako imeboa imeboa, leo series yako ya moto ya moto. Yaani unaambiwa black and white, ndio kitu ambacho napendea mtandao. Kwa hiyo unajua kabisa leo kuna fulani, hata fulani kama hawezi kuigiza wanakwambia huyo msanii gani anaigizaje? Yaani watu wanakuambia ukweli. Na kuja kuona ni kweli. Kwa hiyo unakuta kuna siku unaweza ukaamka ukakuta comment karibia sijui mia ngapi zote hicho kitu wanakuwa hawajavutiwa nacho. Na kuna siku wamevutiwa. Alafu kingine pia wanasaidia sana kuendelea kuandika kitu kizuri kwa sababu wanapokuwa wanapenda kitu chako na wenyewe pale wanakupa challenge, wengine wanakupa mawazo, kwa hiyo unafanya kitu kizuri zaidi. Kwanza mimi mwenyewe kichwani mwangu napenda kujifundisha mwenyewe kwanza kabla ya mtu mwingine. Kwa hiyo tayari mimi kwenye mtandao saikolojia nimeshajengeka kwamba huu ni mtandao, si sawa na watu wengine wanapotukanwa, wanapodhalilishwa. Kwa hiyo mimi naona ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi sipanic, mimi unaweza ukatukana matusi yote ukafanya, lakini mimi sipanic kwa sababu naona ni kitu cha kawaida. Umeelewa? Kwa hiyo huwa tu natulia. Ya, mitandao naweza kutumia kwa sababu mimi pia kuna baadhi ya wasanii ambao mfano wamefanya kwenye Jua Kali, wametumia mtandao mimi kuwaona wao na wamefanya kazi na mimi sasa hivi ni wasanii wakubwa wanajitegemea. Mfano kama Love Bonge yule alipost tu video anaimba tena, sijawahi kusikia hata chini alivyo, sijui hata kama ni mnene sana whatever. Mimi nilipomuona tu sura yake niliipenda. Kwa hiyo yeye alitumia mtandao vizuri yeye kupata ajira, na sasa hivi ana ajira anafanya kazi LAMATA Leah. Kichukulia tu positive kwa sababu niliona nilimwambia hata yeye mwenyewe, yani ni kawaida na watu watasema mwisho wa siku. Hao watu wanakuongelea leo vibaya, sijui mnene, sijui umefanyia fanyaje. Kesho ataomba picha na wewe. Ndio hivyo kilichotokea. Kweli mimi kisaikolojia aliharibika of course kisaikolojia kama binadamu, unajua kitu ambacho hajawahi kufanya, mimi ndio nimemconvince afanye. Unaelewa? Kwa sababu hajawahi kuigiza wala hata hakuwa hana wazo. Mimi nikamconvince sana, yani yeye sana hadi mama yake nyumbani, familia hivyo. Kwa alivyoanza watu walivyoanza kumuongelea vibaya, alikuwa anajisikia vibaya. Lakini baadaye nikamwambia, unaona kuongelea leo vibaya, kesho ataomba kupiga picha na wewe na utaniambia. Ndio hivyo. Leo sasa hivi wanapiga picha na yeye. Mimi huwaga naitwa wataalamu kabisa. Yaani kabla hujaanza project, kama ni msanii mchanga ndio unaanza, mimi huwaga nafanya kabisa workshop, anaitwa mtu anawafundisha jinsi ya Utakavyokuwa ukipata jina, mshahara unaopata, jinsi gani ya kuutumia. Yaani mimi nafundishaga kila kitu. Kwa hiyo ukizingua ni wewe mwenyewe, lakini kuanzia unacholipwa, kuanzia utakavyoenda kuwa star, kwa sababu unajua kuna mtu anaenda kuwa star bado hajajipanga. Ndio unafika huku kwenye ustar unaanza kuwa ueleweki. Yaani ndio maana ukiangalia mimi LAMATA Village wasanii wangu wote 70% wametulia. So watu wa kutafuta ovyo ovyo sio rahisi. Mimi naona kama umeongezeka kwa kiwango fulani, sijui, lakini sio mzuri sana kufuatia, lakini naona kabisa kuna watu wanazidi, yani watu saizi mitandao imekuwa yani tumeibadilisha tena maisha, hatuko kwenye maisha halisi. Maisha ya kuigiza. Sasa tunapoigiza maisha ndio hapo tunapoanza kunyanyasana wenyewe kwa wenyewe. Mimi nahisi kwamba kwa kweli unyanyasaji umeongezeka tofauti na nyuma.
Okay.
Sijui jamani. Yaani kama kubadilisha labda ni watu tu wenyewe, yani sasa kwa wahusika wenyewe, kwa sababu kusema nitabadilisha mtandao sijui nitabadilishaje, lakini watu kwa saikolojia zako, yani watu wangeamini ule mtandao ni mtandao ambao wanatakiwa wafanye vitu vya ukweli vya uhalisia, inge make sense sana, tofauti na ambavyo tunaishi sasa hivi. 70% watu wanaoposti vitu pale sio vya uhalisia, wanaposti kitu yani kitu ambacho tu anaona kama kiko positive, kitu cha negative hawezi kuposti. Anaweza kuwa hata ana matatizo atacheka tu watu hivi, lakini kumbe ndani anaumia. Kwa hiyo yani watu wenyewe ndio ningewabadilisha, lakini sio mtandao. Watu wengi wamepata nafasi, hata watu wa comedy kwenye ma TikTok huku watu wengi sana sasa hivi wamesogea, wamepata maisha. Kupata ubalozi, sijui akawa nani, kawa nani. Imetokea watu wengi sana kupitia mitandao. Mimi nasema labda ni kufanya kazi kwa bidii. Kikubwa ni uvumilivu na kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu sasa hizi vijana wengi, mabinti wengi hawana uvumilivu kwenye kutafuta. Mimi kwenye industry nimekaa kama miaka 10, tuseme 7, sijui kupata hata mshahara. Naenda nafanya kazi narudi. Lakini nimeanza kupata mshahara juzi tu na nikafanikiwa kwa, yani unajua Mungu ile miaka yote ya nyuma akaihesabu, nikaja kunisaidia sasa hivi. Kwa hiyo nahitaji watu wawe wavumilivu, tusiwe tuna haraka. Watu wana haraka na maisha sana kuliko uhalisia wenyewe. Yeah.
Asante sana Lamata.
Thank you.
Thank you so much, umetukaribisha nyumbani kwako leo. Nashukuru sana, tumefurahi sana kuona awards kama zote, na tupo tutarajie ngapi tena hapa tukirudi next time
Kama zote jamani, inabidi aziangalie. Mungu akipenda hii itakuwa tumefunga hesabu, tumefungua lingine.
tutakuwa tume
Tutahamisha hizi decoration, tutaweka tena kutuzu.
Hongera sana Lamata, wewe ni inspiration kwa wasichana wengi sana sasa hivi, na unatuinspire hata sisi ambao bado tuko chini, tuna learn from you.
Asante.
Asante sana kwa muda wako na nikutakie siku njema.
Asante.